BMG pamoja daima.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella Novemba 25 mwaka huu 2019 ameungana na wadau mbalimbali wakiwemo wanaharakati wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia katika matembezi ya hisani ya kuchangia mfuko wa kudhibiti ukimwi Tanzania. Matembezi hayo yameanzia katika viunga vya Mahatma Gandhi katikati ya jiji la Mwanza hadi katika viunga vya Rock City Mall, yakiambatana na ufunguzi wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto pamoja na siku ya ukimwi duniani. Baada ya kuwasili katika eneo la Rock City Mall, Mongella akapata wasaa wa kutembelea mabanda ya wadau mbalimbali.
Na kazi yetu sisi Kivulini ni kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na leo ikiwa ni siku muhimu sana ya kimataifa, tunaazimisha kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana. Kivulini inafanya kazi zake kwa kushirikiana na jamii, wakiwemo wana mabadiliko, wanaharakati na wasaidizi wa kisheria. Na hawa kazi zao kubwa ni kutoa elimu katika ngazi ya kijamii, kuweza kuwawezesha wanawake, wanaume, vijana kutambua haki zao, lakini pia kujua wapi pa kwenda kuzidai.
Katika kuelekea kwenye kilele cha siku ya ukimwi duniani Disemba mosi mwaka huu 2019, Mongella akaeleza kushtushwa na kiwango cha ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi mkoani Mwanza kutoka asilimia 4.2 mwaka 2012 hadi kufikia asilimia 7.2 mwaka 2017.
Si jambo jema, lakini kama mkoa tumejipanga kupambana na kushusha kiwango hiki. Elimu imetolewa ya kutosha, jitihada kubwa zimefanyika. Mtu akiniuliza kirahisi tu, huu unyanyapaa ni nini? Mimi naweza kusema kwa neno moja tu, unyanyapaa ni ushamba. Lazima kila mtu aelewe, ukimwi sio mwisho wa maisha. Maambukizi haya sio mwisho wa maisha. Hakuna sababu ya msingi ya kumnyanyapaa yoyote yule.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS Dr. Leonard Maboko akabainisha kwamba asilimia 40 ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yanawakumba zaidi vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24.
Na wengi wao wako katika vyuo na vyuo vikuu, na ndio maana tumekuwa na wanafunzi wengi hapa. Naomba tutumie fursa hii kufika katika mabanda yanayotoa huduma kwa vijana, lakini pia tuna vibanda vya upimaji ambapo tunahamasisha sio tu vijana lakini wananchi wengine kuweza kupata huduma, na wala sio za ukimwi peke yake. Tuna shughuli za saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake, kuna kansa ya matiti, lakini pia tuna shughuli za kupima kisukari, kuangalia mwili, mahusiano kati ya urefu pamoja na uzito, lakini pia tuna shughuli mbalimbali za upimaji wa magonjwa mbalimbali.
Nao baadhi ya wadau wakatumia fursa hii kukemea vitendo vya unyanyapaa kwa watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Unyanyapaa ni tishio kubwa kuliko hata VVU na ukimwi. Watoto wa dawa kisa ni unyanyapaa. Wanaume kushindwa kujitokeza kwenda kupima afya zao kisa ni unyanyapaa. Vijana wetu hasa wa kike na wa kiume wanapofikia umri wa balehe wanaacha dawa kisa ni unyanyapaa. Nilisema hakuna sababu ya kumnyanyapaa mtu anayeishi na virusi vya ukimwi. Yapo magonjwa ambayo ni hatari sana kuliko hata ukimwi.
Ni ukweli usiopingika kuna mahusiano ya karibu kati ya ukatili wa kijinsia na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tukichukua takwimu kwa mfano, zinaonyesha maambukizi mapya ni kwa vijana wa miaka 15 mpaka 24 ambayo ni asilimia 40. Changamoto tulionayo, mgeni rasmi, vijana wa umri huu hofu yao sasa hivi sio ukimwi, sio magonjwa ya zinaa, ni mimba. Kwa utaona msisitizo mkubwa, wengi wamediriki mpaka kujifungia njiti mashuleni, nje ya shule, kwa ajili tu ya kukwepa mimba kuliko ukimwi, magonjwa ya zinaa. Na nadhani hapa sisi wadau wa ukatili, wadau wa ukimwi, Ni lazima tutafakari tunabadilishaje mbinu. Kwa nini hofu ya vijana hawa ambao ndio waathirika wakubwa ni mimba na sio ukimwi na sio magonjwa ya zinaa? Eneo lingine mkuu wetu wa mkoa ambalo tumebaini ni wasichana wa kike na akina mama. Muweweseko wa status za kutaka kuonekana wameolewa zimekuwa ni chanzo cha kutafuta wanaume bila tafakari za kina. Ni waombe akina dada, akina mama, wanaume wa kisulisuli, mambo ya mitandao amwengage ni nini yatatumaliza. Mtu anataka posti tu bila kuangalia mwanaume huyu analeta nini na ametoka kwa nani. Sisi tunaoshughulika na mashauri ya ukatili, watumishi wamo, wanafunzi wa vyuo vikuu ndio shida kweli. Bumu likitoka, kwa mfano sasa hivi kuna vyuo vimetuletea takwimu, mikopo ikitoka, wanafunzi wa mwaka wa kwanza, mkuu wa mkoa, wako kwenye hatari ya kurubuniwa na wanafunzi wenzao na wanaume kwa kuvalishwa pete za uchumba za tegesha. Wakishawapa ujauzito wakachukua ule mkopo, wanawatelekeza. Nadhani huku nako tunahitaji kupatafakari sana. Kwa tuna changamoto kubwa sana na maambukizi ya virusi vya ukimwi kadri yanavyoendelea, mbinu nazo zinabadilika. Kwa mimi nitoe wito kwa jamii, nitoe wito kwa wanaume, nitoe wito maana watoto wametuambia wanaume nao tunatendewa ukatili, ila tunaogopa. Kauli mbiu yetu inasema funguka, fichua ukatili ili uweze kuishi maisha salama. Ukiangalia bango letu lile linasema chapa kazi sio mkeo, mgeni rasmi mtaliona kutoka mbali. Lakini kushoto tunasema kama unampenda sketi za shule kamshonee mkeo. Na wanaume wa kisulisuli msituletee ukatili na ukimwi. Naomba kuwasilisha.
Pongezi ni kwa wale wote wanaoendelea kuchangia mfuko wa kudhibiti ukimwi Tanzania.
Naomba nitoe wito kwa wananchi wa Mwanza tuendelee kuchangia, lakini wananchi wa Tanzania tuendelee kuchangia. Kuna namba ambayo imeshawekwa hapa kwenye mabango ni 0684 90 90 90, 0684 90 90 90. Hii namba wananchi wote wanaweza kutuma fedha katika mfuko kwa kupitia namba hii.
Mimi ni George Binagi, GB Pazo.
Na tukiwa katika siku 16 za kupinga ukatili, na leo ikiwa ni siku muhimu kabisa kimataifa ya kuadhimisha upingaji wa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na tunapozungumzia siku 16 za kupinga ukatili, kuna siku mbalimbali ndani ya hizi siku 16, ikiwemo tarehe 27 ambayo ni siku ya watetezi wa haki za wanawake, lakini tukiwa na tarehe 30 na tarehe 1 ambapo tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani, na tarehe 6 ni tunakumbuka mauaji ya wanawake 14 kule nchini Montreal. Hawa waliuliwa tu na mwanaume ambaye hawapendi wanawake. Kwa hiyo tarehe 6 tunaadhimisha siku hiyo kuwakumbuka wenzetu ambao walifanyiwa vitendo vya kinyama. Lakini pia tarehe 10 tunaadhimisha sasa siku ya tamko la haki za binadamu. Ndio maana tunaziita siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.